Manake athari kubwa ya mtu mwenye sickle cell anakuwa anapata anemia, yani upungufu wa damu.
Ona, okay.
Ambao huo ndo unapelekea matatizo mengine yote, kwamba anaweza kapata DIB ya difficulty in breathing, anakapata shida ya kupumua kwa sababu damu haifiki kwenye viungo vya mwili.
Ya kupumua.
Manake hewa kama haifiki kwenye viungo vya mwili kama ubongo, unaweza kufanya mtu akazimia au akachanganyikiwa pengine. Manake unaweza kuona mtu ana ugonjwa wa akili kumbe ni damu haijafika, au pengine amezimia, amepata shock kwa sababu damu haijafika kwenye ubongo, kwa sababu ile tabia ya sickle cell, kwa maana kwamba badala ya kuwa na duara, zile seli zinakuwa na umbo la siko, kwa maana kwamba linaenda kuziba mirija midogo ya damu, havipiti vizuri, kwa hiyo vinaziba.
Hajafika kwenye ubongo.
Kama vikiziba, maana yake damu inakuwa haifiki kwenye baadhi ya viungo vya mwili. Kwa hiyo unaweza kushangaa kuna viungo vinafariki, pengine mtu labda anazimia kwa sababu hewa haifiki, anaanza kupata shida ya kupumua.
I said,
Kwa hiyo wakati mwingine mpaka anapata upofu.
Hadi kipofu, shida ya
Oh.
Unakuwa na sickle cell lakini upofu, unapata shida ya figo.
figo, yaani ni kila kitu kinaharibu.
Yaani ziko sababu nyingi. Na kuna moja ni kubwa sana inaitwa priapism.
Ndio athari ipi?
Priapism, uume kwa wanatokea sana kwa wanaume. Uume unasimama pasipo
Kushuka mwanzo mwisho.
kushuka mwanzo mwisho zaidi ya masaa 3 uume umesimama.
Unaongoza zaidi ya masaa 3.
Hiyo sio kitu kizuri, sio kitu kizuri.
Msiba huo.
Lakini inaambatana na maumivu makali sana.
Inakuwa na maumivu makali.
Hiyo ni hatua ya juu kabisa ya maumivu, yaani ya ugonjwa.
Inakuwa na maumivu makali. No, katika hatua yoyote ni moja kati ya dalili za ugonjwa zinaweza zikatokea.
Inaweza katokea tu.
Ya, na hiyo mara nyingi inatokea kwa watoto, yani adolescents, yani wale ambao ni watoto kabla
Yeah.
Miaka 12, 9, ya.
miaka 9, 10, 12, hao ndio inawapata hivyo.
Okay.
Na unakuta hamna ile sexual stimulation yoyote, kwamba hakuna kwamba labda kuna mwanamke labda hamna.
Okay.
Kwamba anataka kufanya tendo, hapana.
Inatokea tu.
Ya, inatokea.
Inatokea tu kama ajali.
Na ni kitu ambacho ni cha dharura, kwa hiyo inabidi apate matibabu ya haraka zaidi, kwa sababu
Na inakuwa inauma ya haraka sana.
Okay.
ikiendelea hivyo anaweza akapelekea kwamba akashindwa baadaye kupata uwezo wa kuzaa.